Jambo mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni ripoti za ASAM Online TV na leo tupo Kijangwani hapa sehemu inapotengenezwa vitanda, makabati, milango, madirisha, madressing pamoja na mashokesi. Leo hapa tutasikia watengeneza furniture hizo wakizungumzia kazi yao pamoja na harakati yao. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Zena Said. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.
Kwa jina naitwa Juma Ali Hamis, ni miongoni mwa mafundi katika eneo hili la Kijangwani, na kwa kweli shughuli zetu hapa ndo kama mnavyoziona ni utengenezaji wa furniture, makabati, vitanda, dressing table, mashokesti na vitu vingine. Mara nyingi mbao tunazotumia ni aina tatu. Tunatumia mtondoro ambao ndio asilimia kubwa unapatikana, lakini tunatumia mninga na mvule. Ndio mbao ambazo tunatumia mara nyingi hapa katika furniture ambayo tunatengeneza Kijangwani. Mbao zinatoka nje ya Zanzibar kwa sababu kama tunavyojua kwamba Zanzibar hatuna misitu. Kwa hiyo mbao huwa zinatoka bara au Kongo, na sehemu ambayo tunapata mbao kwa wingi hapa ni maeneo ya kwa Mchina. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mbao hazitoki Zanzibar, zinatoka nje ya Zanzibar. Kwa kweli katika hizi mbao ambazo nimekutajia zote ni mbao mzuri na zinadumu kwa muda mrefu. Mbao zote ni mzuri. Muda wangu mimi kwa kweli nimeanza miaka mingi, nimeanza tokea mwaka 1993 ndo nimeanza kujifundisha na kazi hasa baada ya kujua nimeanza 94 ndo nimekuwa fundi. Hapa pana mchanganyiko, kuna wengine ambao wameajiriwa lakini kuna wengine wamejiajiri wenyewe. Lakini walioajiriwa ni asilimia ndogo, asilimia kubwa ni kwamba wamejiajiri wenyewe. Mimi kwanza nataka niwashauri vijana kwamba swala la kukaa kijiweni si swala zuri, kwa sababu utakapokaa kijiweni matokeo yake utahitaji matumizi, huna matumizi, lakini mwisho wake utaangukia kwenye kuiba, kukaba na mambo mengine ambayo hayafai katika jamii. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa vijana ni kwamba tujishughulishe, kwa sababu kazi sio lazima uajiriwe serikalini. Hata ukijiajiri mwenyewe basi ni kazi. Kishakuwa cha msingi ni kwamba iwe inakupatia maslahi, basi hiyo ndo ni kazi. Sasa nimshukuru Dr. Mwinyi kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri na tunaona mambo anayoyafanya, ila kuna kitu kimoja ambacho kwa mimi fundi au katika hii tasnia ya ufundi kwamba kidogo masuala ya ushuru yamekuwa ni makubwa bandarini, kwa sababu ukifuatilia ubao unaweza ukanunua bara shilingi 30,000 au 40,000, lakini ukifika hapa unauza 80,000 mpaka laki. Kwa hiyo tuiombe taasisi ambayo inahusika na masuala ya ushuru basi kidogo angalau watu angalie na sisi ambao tumejiajiri wenyewe ambao hatukutegemea kuajiriwa na serikali. Huu ndio wito wangu na au ndio ombi langu kwa serikali.
Naitwa Mikidadi Ali Saburi, natokea Daraja Bovu, maeneo ya Daraja Bovu. Kazi yangu kubwa ni nahusika na masuala ya furniture ambayo kuwa ndo kazi yangu muhimu, najitegemea katika maisha yangu. Na kazi hii tokea nianze kwa muda kwa sasa ni miaka kama miaka 7 hivi, na hadi hii leo nashukuru Mwenyezi Mungu tunahusika na masuala ya furniture katika sehemu yetu ya Kijangwani. Sasa kutokana na uhalisia wa biashara yetu inavyokwenda, tunatumia design ya mbao kutokana na mbao tofauti tofauti. Mbao ambao kwa tunatumia kwa sasa ya kwanza ni msaji. Mbao ya pili ambayo tunatumia kwa kutokana na furniture yetu tunatumia mbao ya mkongo na mtondoro pamoja na msizi kwa kutumia kwa ajili ya mbao za ndani. Mbao tunapata kutokana na sehemu tofauti tofauti, sehemu kama vile kwa Mchina au Amani au Kaoshi au Altabibu, ni sehemu ambapo tunachukua mbao kutokana na sehemu tofauti tofauti. Kutokana na uhalisia furniture yetu tunayotengeneza sasa, mbao ambao tunategemea kwa kutokana na mbao ambao ni imara, kutokana na mbao hiyo tunategemea ni mbao ya kudumu na ni mbao ambayo kwa una uwezo wa kutengeneza kwa ajili ya kile kitu kikadumu kwa ajili ya mteja wetu. Mbao ya kwanza ni mbao ya msaji, ambako hii mbao inatokana na vitu ambavyo kwa madhubuti wake inatokana na vitu viwili. Kitu cha kwanza, hii mbao ni mbao yenye kudumu kwa msimamo kwa miaka mingi kabisa. Jambo la pili, hii mbao ni mbao ambayo kwa inavutia pindi ambapo unaifanyia finishing yake.
Kwa hiyo ni mbao ambayo kwa inaleta taswira kubwa sana katika masuala ya furniture. Sasa hatuna ugumu wote ambao tunaopata katika masuala ya furniture, bali tu ni baadhi ya changamoto za hapa na pale ambazo kwa tunazipata, kwa mfano kama vile mbao kutokana na sehemu za ushuru wa bandari ambao tunapotoka huku hadi kufika hapa Zanzibar inakuwa mara nyingi, nyingi sana, asilimia nyingi sana inakuwa zile mbao zinakuwa zinapanda ushuru, yani zinatokana na ushuru mkubwa sana. Kwa hiyo sisi wa mafundi tunapata changamoto kutokana na zile mbao kupata hatupate ushuru, halina ushuru aina yoyote katika sehemu ya bandari. Kwa hiyo sisi tunapata changamoto kutokana na ushuru wa bandari umekuwa mkubwa. Kwa hiyo tunabana sana kutokana na zile mbao, hata zikitoka huko zikifika hapa Zanzibar inakuwa ushuru ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunapata tabu kutokana na mbao ambazo kwa zinatokana na kitu ushuru. Kwa hiyo tunaomba hili kutokana na swala la hili la furniture, tunapata tabu sisi mafundi kutokana na masuala mazima ya ushuru.
Kwa majina anaitwa Winston Evanist Thomas. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Nimekuja Zanzibar huku nilijihusisha na kazi za furniture. Shughuli yangu kubwa mimi ni ung'arishaji wa labda kabati, vitanda na mambo mengine, labda kama fundi ameshagonga kabati tayari kishamalizika, basi mimi nakuwa ni mtu wa kung'arisha, kupiga msasa, kupiga sira varnish, yani finishing. Mimi nilikuja mara ya kwanza 2021 baada ya kumaliza kidato cha 4 kule kwetu, nikaja huku nikafanya kama mwaka mmoja, nikaenda kwetu kwa shughuli zingine, nikakaa kaa kule, baadaye mwaka huu mwezi wa 5 nikarudi huku. Kwa hiyo kiufupi na miezi kama 4 hivi. Katika kazi hii kilichonipendezesha, japo pesa sio mbaya sana, kwa sababu pesa za kutumia tunapata, labda matumizi, kula, tunalipia bili ya maji, umeme, chumba. Kwa hiyo sio mbaya, pesa ndogo ndogo tunapata za kujihudumia sisi wenyewe tunapata. Kwa hiyo ndo nikaona kazi inanifaa, ndo nikaamua nibaki hapa na naendelea na shughuli kama kawaida. Mimi nawashauri vijana wa Kitanzania wasiogope kazi. Hizi ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu watu wengi wakipita hapa wanatuona na mavazi tulovaa haya na vumbi tunaooga hapa, wanaona kama sisi ni watu wa ajabu sana. Lakini hii kazi, kijana nadhani kijana anayefanya kazi kama hii hawezi akawa mwizi hata siku moja, kwa sababu hela ndogo ndogo anakuwa anapata, naona. Sasa watu wengi wakipita humu wanatuona kama sisi ni wezi tunaofanya kazi za hapa, lakini hapana, kwa sababu hapa hela ndogo ndogo tunazipata sisi wenyewe, tunalipia chumba, kula tunakula sisi wenyewe, hatutegemei mtu. Kwa hiyo wasiogope kazi, yani kazi kama hizi waje tu wafanye. Ukiomba hakuna mtu anayekuacha, tunasapotiana basi.
Mimi kwa jina naitwa Moina Omari, ni mfanyabiashara wa furniture hapa Posta Kijangwani, na mimi ndo muuzaji hapa. Kwanza ni kumshawishi mteja ni kuwa na kitu kizuri, hiyo meno ya kwanza. Ya pili, utengenezaji wetu kwanza uwe ni mzuri, halafu hata wenyewe utakapofika pale, hata nikushawishi kwa maneno, lakini hata mwenyewe unaiona jinsi ilivyokuwa imependeza vizuri, imetengenezwa vizuri, kwa sababu sasa hivi tunashukuru wateja wetu wa siku hizi wanakuwa wanajua zile furniture nzuri, wanakuwa wanaziona tofauti na zamani. Sasa hivi watu wanajua kazi nzuri, wanajua furniture nzuri. Kwa hiyo wakuta mtu anamshawishi kidogo tu mwenyewe, kama anakitaka kitu anachukua kweli. Au hutumii nguvu kubwa sana kwenye kuongea, kwa sababu kitu kinaonekanika, kinajiuza chenyewe. Mimi muda nilikuwa nao mpaka sasa hivi nafika hata miaka 12 niko hapa Kijangwani. Nafanya biashara hii kila siku, wala hakuna shida yote.
Ni mzoefu.
Hakuna shida yote. Ni miaka mingi, mzoefu. Mzoefu hali ya juu. Baadhi ya wateja wanapokuja hapa wanakuwa wana ile kunyari biashara, kana kwamba sababu wengine wanakuwa tayari washanunua tayari sehemu nyingine huko. Kwa hiyo wakija hapa kwetu kama kutusanifu tu, kwa kuta na kunyari na nini, kama pia kitu ni kibaya fulani hivi. Ah, sasa mimi naondoka zangu, ya nitakuwa siku nyingine haya. Unakuta kitu kama hicho hapo. Ndio gumu ambao tupitia. Yaani wanakuwa hawaheshimu zile biashara za watu. Mimi naambia watakapokuja hapa, hata kama sio mnunuzi, basi uheshimu biashara za watu, uheshimu kile ulichokikuta, hata kama ni biashara gani, lakini uheshimu. Angalau hata yule ambao mwenye muuzaji unampa moyo kwamba asivunjike moyo, hata kama sio mnunuzi. Ushauri ambao unaowapa vijana ambao wajishughulishi, naambia bora wajishughulishe. Hizi ni fani zipo, kama unataka kujifunza unajifunza.
Umeona? Kwa hiyo nadhani kwamba wao wenyewe kujitolea kutoka mitaani kuja huku, wapo vijana pale nao pale tunafundisha kwanza, nakuja wenye kujielewa, wanaojua wanakuja pale tunafundisha kazi, wanajua kazi, wanafaa biashara, wanaendesha maisha yao. Mwana bwana mwingine kwa hana mpango wa kuoa, akuta mtu anaoa kwa sababu nini? Anapata riziki kwa kupitia nini fani ambayo tunamfundisha nayo. Kwa waje maskani, waje hapa kiwandani tuwafundishe kazi, watajua kazi. Wakishajua kazi wataendesha maisha yao, kwa sababu sisi tulikuwa tuko hivyo hivyo. Na sasa hivi tuko hivi, tunaisha familia zetu, tumeoa, tuna watoto, tunasomesha, kazi yetu ndio hii, biashara yetu ndio hii hii. Kuta mambo yaenda vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa serikali ni kufanya taafifu kutushushia bei ushuru wa uingizaji wa mbao hapa visiwani kwetu, kwa sababu kidogo mbao hapa visiwani ni shida kupatikanika mpaka utoke huko bara, lakini watu wa bara ukiwasikiza stori zao na kwamba ushuru ni mwingi, ushuru umepanda. Kwa hiyo ndio ukuta yani vitu vinakuwa vinapanda bei kwa sababu ya nini? Ya ushuru ni mkubwa ambao wanatoka kule. Kwa hiyo naishauri serikali wapunguzie wale wafanyabiashara wakubwa ambao wanaoletea sisi mbao kwa ajili ya kuja kununua, ili na sisi bei zetu zipate kidogo kushuka. Hata angalau hapa mtu akawa hana moyo wa kuoa basi apate moyo wa kuoa, kwa sababu furniture mahali kama vile unavyojua sasa hivi mahali ni ghali, lakini kila mmoja anaogopa mahali ghali, mahali ghali, lakini kwa sababu nini? Mbao zimepanda bei sana, na kwa sababu ni ushuru ni mwingi, mageti ni mengi, kila sehemu utoe hela, kila sehemu utoe hela, mpaka baharini watoa hela. Ile bahari ile pia wanatoa hela. Sasa inakuwa ni kipengele kusema kweli. Inakuwa bidi tunakuwa tunapanda bei. Kwa sababu hatuna jinsi ya kufanya, kwa sababu sisi tupandisha bei. Kwa hiyo nasema tupandishe bei, na kupandisha bei wengine wanakuja kulalamika, wengine wanashindwa, wanarudi kabisa. Wanarudi kabisa, mimi siwezi bei hiyo, siwezi. Kitu ni kizuri kwa lakini uwezo hana. Kwa kuta mtu anarudi zake.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, tumeona na pia tumewasikia wafanyabiashara wa mambo ya furniture kuhusiana na kutengeneza vitanda, kutengeneza makabati, kutengeneza mashokesi pamoja na henga za nguo. Pia wafanyakazi hawa wamezungumzia swala la changamoto, pia wamezungumzia manufaa ya kazi hii, na pia wamezungumzia swala zima la kutoa wito kwa serikali kuwapunguzia ushuru katika kusafirisha mbao zao. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Zena Saidi. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare katika channel yetu ya ASAM Online TV.